Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza biskuti au cookies za aina mbalimbali. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, hatua ya kwanza lazima uwe na unga wetu huu hapo. Huu unga nimekwenda kutumia PPF. Umeona, lazima uwe na unga huo. Huo unga ni PPF. Huwa mimi nataja kabisa aina gani ya unga ambao nimekwenda kutumia. Nimekwenda kuweka gramu 550. Baada ya hapa nina kitu kinaitwa Prestige. Hii hapa ni Prestige. Umeona? Hii ni Prestige. Baada ya hapa nakwenda kupima sukari. Sukari hii ni ya kawaida ila ni rebrand ndio imetokea nyeupe hivyo. Ninakwenda kupima sukari. Nikisha pima sukari, haya ndio mahitaji ambayo nayatumia kwenye kutengeneza biskuti. Baada ya hapa nakwenda kupima corn flour. Corn flour kama hiyo unavyoiona hapo ni corn flour. Ukienda tu madukani wanauza hii corn flour. Napima corn flour. Baada ya hapa kitu ambacho nakwenda kupima kinaitwa Baker's ammonium, ammonium Bakers. Umeona, ndio ile ambayo nimeipima pale. Ammonium Bakers. Umeona? Kwa hiyo hivyo nimeenda kutia unga wangu humo. Unga huu nimechanganya michanganyiko ya unga yote. Nimeweka sukari, nimeweka unga, nimeweka corn flour, nimeweka Baker's ammonium, sodium carbonate na sodium bisulfate. Hivyo ndo vitu ambavyo nimevichanganya kwa pamoja. Hivyo vitu nimevichanganya kwa pamoja. Hivyo vitu vyote. Kuna vitu ambavyo vitakuchanganya. Kuna sodium bicarbonate, hii ni sawa na kuita baking soda, na kuna sodium metabisulfate, hii ipo pia. Nitakuwaonyesha kwa picha mbele, mnaweza mkaziona kwa picha. Ila pia huwa tunakuwa na video ambayo tunaelezea kazi ya malighafi. Kwa hiyo hii kuna video yake kwenye description, utakuta kazi ya malighafi ambazo tumezitumia. Kwa hiyo unaweza ukacheki hiyo video ukaona kazi za malighafi ambayo tumetumia. Hapa naweka hii Prestige. Unaweka mafuta yangu. Nikishaweka mafuta yangu, kitu ambacho naweka nakuja kuweka sukari. Kwa hiyo sukari na mafuta nachanganya pembeni hapo na blend mpaka ichanganyike. Ila kuna mchanganyiko ule ambao una ngano, corn flour, Baker's ammonium, sodium bicarbonate, kuna sodium metabisulfate, ziko kwa pamoja. Baada ya hapa, kitu ambacho nilikifanya nikaanza kuchanganya kwa kijiko, afu kisha nikaanza kublend. Naona hivyo, nikaona nikablend na mashine, nikaona ina nani, nikaona bora nichanganye kwanza na kijiko, afu kisha changanyika vizuri ndo nianze kublend kwa hand mixer kama hiyo unavyoiona hapa. Hii ni cookies. Ukihitaji darasa la cookies karibu sana. Naitwa Mwalimu Saranga, nitakufundisha kwa WhatsApp. Utachagua wewe unalihitaji wapi, Telegram au WhatsApp. Wote tuna madarasa, utajifunza. Karibu sana kuongeza ujuzi kwetu. Kama hii formula ni unique kidogo, naona ina mambo mengi. Kwa hiyo ukitoa cookies au biskuti unatoa fantastic mzuri, zina sifa zote. Zile zingine zote nishawawekea, ila hii formula unique ina mambo mengi sana. Umeona, na brand kama hivyo. Nikutajie mahitaji yangu haraka haraka. Nimetumia ngano, nimetumia mafuta, nimetumia sukari, corn flour, na kuna kitu nitakwenda kukiweka inaitwa soy lecithin. Alafu kuna Baker's ammonium, sodium bicarbonate, sodium metabisulfate, flavor. Flavor yani kama nini? Kama ladha na Sobex.
Sobex sitaitumia kwa sababu hii ina uwezo wa kukaa tu muda mrefu. Sobex kwa ajili ya kuweka kutunza ikae muda mrefu, ila hii haitakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sitaiweka hii. Kwa hiyo hapa na blend vizuri. Baada ya hapa naweka nini? Naweka soy lecithin. Umeona? Hii imetokana na soya. Hii ni MS Fire. Imetokana na soya. Usishangae kwa nini inatumika hii. Hii inatumika mbadala wa mayai. Kwa hiyo hii imeenda kucover ile sehemu ambayo naweka mayai. Kwa hiyo ni hii hapo. Video ya kazi za malighafi utaelezewa kazi ya soy, kazi yake nini, Baker's ammonium kazi yake nini, kila kitu utaelezewa kazi. Hii ni video ya utengenezaji tu. Kwa hiyo jitahidi kuangalia na ile video uweze kuelewa kazi za hizo malighafi zina kazi gani. Nimeweka kwenye description hapo. Utabofya kwenye link ya playlist ya mapishi na bites, utakuta kazi ya malighafi za cookies au biskuti utakuta. Kwa hiyo unaweza kwenda kuziangalia hapo. Kwa hiyo na blend kama hivyo, naichanganya hapo vizuri, nadhani unaona hivyo, naichanganya hapo. Nachanganya vizuri kabisa hapo, mchanganyiko wangu uweze kuchanganyika vizuri. Nadhani unaona hapo. Mimi natumia hand mixer kama hiyo. Baada ya hapa niliweka flavor. Ile flavor bwana niliweka pineapple ikaleta rangi kama hiyo. Ila nilikuwa napika nyingi, kwa hiyo utaziona za aina mbalimbali huko mbele. Kwa hiyo hii moja ilikuwa na rangi, alafu nikatengeneza ya nyingine haikuwa na rangi. Ila nikaona ngoja nikuonyeshe hii moja. Baada ya hapa uone kinachofuata. Nakwenda kuweka unga. Unga huu nakumbuka una mchanganyiko wa ngano, corn flour, baker's ammonium, sodium bicarbonate, sodium metabisulfate, ndio ina mchanganyiko huu hapa. Kachanganya kidogo na mashine, baadaye nikatumia mkono. Hapo mashine sijaiwasha, naizungusha tu hivyo. Sijaiwasha hapo, mashine haijawaka. Kwa baadaye nikaenda kunani na mkono. Unaona kama hivyo, naenda kuchanganya. Changanya vizuri kabisa ili uweze kuchanganyika. Flavor sio lazima, si uliona kwangu ambao ulibadilika ukawa na rangi yote ya njano. Flavor ambayo niliweka mimi ina rangi ndani yake. Kwa hiyo ile rangi ikaingia kwenye mchanganyiko wangu. Ila nilitengeneza aina nyingi, hata hiyo haikuwa mbaya, ilikuwa mzuri tu. Tena njano ikaonekana kama style yake. Unaona, unaikanda vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Unaona, nikazikata kwa kutumia zile kata, ile ilikuwa laini, kwa hiyo nilikuwa naziinua kama hivyo. Najaza kwenye oven, najaza kwenye nani tray yangu, naenda kuweka kwenye oven. Najaza kwenye tray kata zangu hizo za pembeni, nilikuwa nazisukuma kama chapati, alafu kisha naziweka kwenye nani hivi. Kwa hiyo kama hizo umeziona hapo. Kwa hiyo biskuti zetu kama hizo. Umeona ziko kwenye oven. Hapa nimeweka kwenye oven kwa moto wa 130. Baadaye nikatengeneza zingine, nikasukuma na kale ka nini kale cookies maker kale ambako kana rangi, kana shape, kana maumbo mbalimbali. Kwa hiyo kama hizi pia nikaenda kuweka kwenye oven. Hizi ndo ambazo zile hazikuwa na rangi. Nazo pia nikaenda kuweka kwenye oven. Unaona? Naenda kuweka ngazi ya pili hapo.
Naziacha ziweze kuiva. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kutengeneza cookies. Karibu kwenye darasa letu utajifunza namna mbalimbali ya kutengeneza cookies. Umeona jiko letu kama hilo, moto chini na juu, umeona nafunga. Baada ya muda fulani hizo for wow fantastic zimeiva vizuri balaa. Karibu sana, karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karibu sana upate recipe hii, ujifunze, ujue namna gani ya kufanya biashara ya cookies iweze kukulipa. Karibu sana, niandikie message WhatsApp, Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza au nataka kujiunga darasa la mapishi. Karibu sana, tuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, tuna darasa la sabuni, tuna darasa la usindikaji wa pilipili, viungo na ungalishe. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.